فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam. Suala jingine linasema ikiwa mume amemtelekeza mke wake, kwa maana amemwachia bila ya kumuuliza, bila matumizi, bila ya kumpitia, kamwacha mkewe katika hali hiyo na watoto wake, na amehamia mji mwingine, halafu akaoa na mke mwingine, na huyu mke wa mwanzo haulizwi kheri wala shari, yeye mwenyewe auze mandazi na vitumbua ndiyo apate riziki ale na watoto. Sasa je, akiomba talaka atakwenda kinyume na mapenzi ya Allah? Na je, kama hataki kutoa talaka afanye nini? Jawabu ni kwamba bila shaka huyu mtu anafanya makosa kwa kutokufanya uadilifu baina ya wakeze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshartisha mtu anapotaka kuoa zaidi ya mke mmoja, ameshartisha awe na uadilifu baina yao. Ikiwa anaogopa kwamba hatakuwa na uadilifu, basi haruhusiwi kuoa zaidi ya mke mmoja, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, na ikiwa mtaogopa kwamba hamtafanya uadilifu kwa baina ya zaidi ya mke mmoja, basi msioe ila mke mmoja. Kwa hivyo kuoa zaidi ya mke mmoja kumeshurutishwa kuwe kuna uadilifu baina ya wake wa mtu. Ikiwa mtu hafanyi uadilifu, hilo ni kosa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anatakiwa mtu atubie na alirekebishe kabla hajaondoka hapa duniani, kwa sababu hiyo ni dhulma anaifanya kwa yule mke ambaye hamtimizii mahitaji yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonya hilo katika hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ambayo amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kanat indahu imra'atan falam ya'dil bainahuma jaa yawm alqiyamati wa shiqquhu saqit, yule ambaye alikuwa na wake wawili na hakufanya uadilifu baina yao, basi atakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa ubavu mmoja umeanguka. Kuna kauli kwamba ubavu mmoja haupo kabisa, na kuna kauli kwamba umeinama. Na katika riwaya nyingine, ikiwa mtu atakuwa na wake wawili akaelemea kwa mmoja kuliko mwingine, basi atakuja siku ya Kiyama na ubavu wake umeinama. Na hadithi hii imepokelewa na At-Tirmidhi na An-Nasa'i na Al-Hakim. Kwa hivyo bila shaka ina maonyo makali kwamba mtu atafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ubavu mmoja haupo kabisa, au kwa kauli nyingine inakusudiwa umeinama, ananing'inia ubavu mmoja, na hilo ni kufedheheshwa mbele ya hadhara ya watu kwamba huyu hakuwa mwadilifu baina ya wakeze, na hilo ni ishara mbaya kwamba mtu kama huyo ataharibikiwa na akhira yake. Mwenyezi Mungu atulinde. Na kwa upande wa mke, ikiwa ndo kama inavyosema suala, ametupwa, haulizwi kheri wala shari, isipokuwa yeye mwenyewe anafanya biashara zake kwa ajili ya kupata riziki ya kula na watoto wake, basi kwa hali kama hii, naam, ana haki ya kudai talaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamrisha kwamba wake wawekwe kwa wema na ihsani. Wawekwe kwa wema na ihsani, na katika hali kama hii mwanamke hakuwekwa kwa wema na ihsani, ikiwa haulizwi kheri wala shari wala hapewi matumizi wala hapitiwi, basi hii sio imsakun bima'ruf kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, kuwaweka kwa wema na ihsani, kuwaweka kwa hali ya kawaida inayojulikana, nayo ni hali ya kuwapa matumizi na kuwatimizia mahitaji yao. Kwa hivyo katika hali kama hii mwanamke kanyimwa haki yake na anadhulumiwa, na kwa ajili hiyo anayo haki, ikiwa hakashindwa kustahimili kaamua mwenyewe kudai talaka, anayo haki hiyo, wala sikosa kudai talaka katika hali kama hii. Na ikiwa mume hataki kumwacha na kamweka kama hali kama hiyo, basi bila shaka anayo haki pia ya kwenda mahakamani kudai hii talaka, na kadhi Atamlazimisha mume afanye uadilifu, vinginevyo atamlazimisha amuache mke huyo. Na hata kama yeye atakataa kutoa talaka, basi hata kadhi anaweza kutoa talaka badala yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza katika Qur'ani kwamba watu wanaokuwa na wake zaidi ya mmoja basi wajitahidi sana kufanya uadilifu, na hilo hawaliwezi, lakini wasielemee mwelemeo kamili wakamwacha mmoja, si baina ya kuwa na mume au si kwamba ana mume, wala si kwamba ameachwa akatafuta mume mwingine, anakuwa yeye yuko baina baina. Kwa hivyo hali hii ndio anayosema Subhanahu wa Ta'ala, fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa. Baada ya kusema Subhanahu wa Ta'ala, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa, wala hamtaweza kufanya uadilifu baina ya wake, japokuwa mtakuwa mnajitahidi kufanya hilo, lakini msielemee upande mmoja mwelemeo kamili, mkamwacha mwingine baina baina, hajui kama ana mume au ameachwa. Hilo kalikataza Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hivyo ni haramu kuelemea upande mmoja kama hivi na kumtupa mke mwingine bila ya kumuuliza, bila matumizi, bila kumtimizia mahaja yake. Na kwa ajili hiyo, kama tulivyosema, mwanamke huyo atakuwa kadhulumika na ana haki ya kudai talaka. Wallahu a'lam.